Tupo anapoishi mwigizaji Gabo, na leo ni siku ambayo anafanya dua, ikiwa ni siku moja imepita baada ya 40 ya mtoto wake ambayo ilikuwa ni siku ya jana, na mtoto wake anaitwa jina la Bill. Karibu sana Ayo TV, tuko hapa kwa ajili ya kukupatia update zaidi na tufahamu nini kinaendelea humu ndani.
Wakina mama sasa tuinuke taratibu, tunainuka tu taratibu, tunainuka taratibu.
Sawa, na bado tuko hapa mahali ambapo anaishi Gabo, na kama nilivyokueleza ilikuwa ni leo ni siku moja baada ya 40 ya mtoto wake Bill, na leo ameamua kufanya dua pamoja na kufuturu na baadhi ya watu wake wa karibu hapa nyumbani. Kaka, kwanza hongera.
Shukran sana.
Mtoto wetu amefikisha 40 na leo kama kufanya jambo la heri. Ulikuwa na lipi la kusema kuhusiana na hizi siku mbili adhimu?
Kikubwa ni kwamba unajua hizi ni neema za Mungu. Hatuna budi kama binadamu kurudisha au kuonesha fadhila kwa Mungu kwamba kile alichotubariki sisi tunakushukuru kwa namna gani. Na ndio maana ukiona jana ilikuwa 40 yake na nikawa na watu maarufu wengi, lakini leo pia nikawa na watu wanyonge wengi, watu mayatima nijaribu kufutari nao, lakini pia na wao kujaribu kumwombea dua, umenifahamu vizuri. Kwa hii ni namna gani ambavyo unaweza kuona unaweza kupata zile fadhila, kwa sababu tunajua tunainuka sisi kwa kuinua wengine.
Sawa, waliopo jana ni watu maarufu pia na watu wako karibu sana.
Naam.
Mmoja akajiuliza, mimi sikuwepo jana, sijaenda, sikupata mwaliko. Kuna namna watu walikuwa wanaangalia ama
Sikutizama namna yoyote, lakini nilimwalika kila ambaye alikuwa mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, lakini pia alikuwa ana hiyo sifa ya kuweza kuhudhuria, lakini waliokuwa na dharura hawakuja. Umenifahamu vizuri bana. Dharura za watu ambao najua, kwa mfano stars wa mpira upande wa timu ya Simba Sports, wao walikuwa na game ya Zambina na waliingia late wakaenda moja kwa moja kambini. Kwa hiyo waliniapa hiyo dharura, akiwepo na muongeaji wa Simba Haji Manara. Kwa hiyo waliniambia wao, lakini wengine hawakurudi kwangu kwamba brother, tumekwama 1 2 3 4. Yeah.
Bill tumemwanzishia safari hii ya leo kumuonyesha kwamba anapaswa kufunga na wenzake kwenye mwezi mtukufu atakapokuwa mkubwa.
Naam.
Itakuwa ni mwendelezo kila anapotimiza labda hata mwaka nini, utaendelea kufuturu na watoto yatima, kuendelea kumuonyesha kwa namna hiyo, ama hii moja tu?
Yeah, of course ni lazima hasa kwa mtoto wa kiume zile hatua ambazo anapiga baba za kheri, lakini lazima amrithishe mtoto wake. Zamani nikiwa nasoma niliwahi kuona kuna tajiri mmoja alikuwa anakaa karibu yetu, sometime mpaka gari anaweza kumwachia mwanaye. Nilikuwa sielewi ana maana gani, lakini unajua kumfundisha hatua za kheri mtoto, manake unamjenga katika misingi imara bora yenye heshima na kheri pia. Lakini usipokuwa unafanya hivyo unatengeneza matatizo makubwa sana ambayo pia inaweza kawa fimbo ya kuchapa baadaye.
Tamani aje kuingia kwenye sanaa.
Hapana, hapana, kizazi changu chochote, mtoto wangu yoyote hawezi fanya kazi ambayo mimi ninafanya, kwa sababu mimi sikuwahi kufikiri siku moja naweza nikawa mwigizaji. Yapo nilikuwa na vision yangu. Yapo. Kwa hiyo hii ni moja kauli ya Wasakatonge.
Kwa nini wakati wazazi wengine wanaona mtoto akifanya anachokipenda ni sawa?
Nitamtrain mwanangu, nitajua anataka nini. Nikipata jibu la kwa nini anataka, nitamwacha afanye.
Kwa ikiwa sanaa hamna shida.
Kama atataka hiyo, basi nitamfanyia professional zaidi. Kwa sababu unajua kila kitu ili ufanikiwe lazima upite professional ways. Kama unapita nje ya professional unaweza ukafanya matatizo. Yeah.
Shemeji yetu, una neno gani lolote? Una neno hata kwa mtoto wetu Bill? Unampenda, eh? Unamtakia mema. Na Watanzania ambao wanamfuatilia Gabo kama Gabo kupitia upande wa filamu, una neno gani kwao?
Waendelee kumfuatilia.
Na kumsupport, right?
Vido. Vido.
Eh.
Pandisha mic.
Sawa, la kumalizia lolote kwa Watanzania wanakuona labda Gabo mtulivu, Gabo sio mtu Gabo katulia sana.
Unajua umeona wife kapata tabu kidogo kuzungumza. Wife anaishi na Salim Ahmed. Anaweza akakaa hata miezi miwili asijue kama kuna mtu anaitwa Gabo. Yeah, yeye anaishi na Salim Ahmed.
Na mtandaoni
So yes. So na Salim Ahmed yeye anavyoishi nyumbani tofauti na hiyo character ya huyo jamaa anaitwa Gabo. Umenifahamu vizuri bana. Yep. Na hii inanifanya mimi Familia yangu inakuwa ina nguvu na imani na inashikana pamoja kama ukuta, sababu sura ya mimi nafanyaje riziki zangu sio sura ya kurudisha.
Ndio sababu bado ulitembea naye kwenye red carpet.
Licha ya hivyo, hata bahati, unaona kama hivi bahati mbaya, wewe hata ulikuwa umjui, sio?
Ewa.
Ni bahati mbaya kwa sababu ya iftari, umenifahamu? Lakini no sweat, lakini lazima kila mmoja, unajua kuna kitu kimoja ambacho wananichanganya sana Watanzania. Unaweza ukamtafuta dada yake Beckham ukapata tabu, unaweza ukamtafuta shangazi yake Ronaldo ukapata tabu, lakini Tanzania mtu akiwa maarufu ukoo mzima eti unakuwa maarufu au unakuwa na wenyewe unaitwa mastaa. We star wa nini? Wewe ni star wa nini? Umenifahamu? Kwa hiyo sio vitu vizuri, ni watu watumie matumizi sahihi ya akili waweze kufahamu. Yep.
Wewe ni mmoja wa watu wazuri wa kuongea maneno mazuri kipindi cha Ramadhani. Nakumbuka kuna kipindi fulani uliwahi kuzungumza maneno mazuri. Unawaambia nini watu wenzako kama imani kuhusiana na mwezi huu, hasa watu maarufu?
Kitu kikubwa ambacho nakiona cha msingi ni kuitumia vizuri rangi iliyovunjika. Yes. Rangi inachora ikiwa nzima, lakini inaweza kuchora pia ikivunjika. Umenifahamu vizuri? Hapo unaweza pakawa pagumu sana kuelewa vile, lakini watu waitumie vizuri kuchorea rangi iliyovunjika.
Ukimaanisha nini?
Kujipamba na haya ya upendo, unaweza usiongee lakini ukasambaza upendo. Lakini ukijipamba na haya ya shari, unaweza ukaona nuru ya husda, hata hujamuhusudu mtu lakini ikawa hauna nuru ya kuwa nao. Yes, kwa hiyo watu wajipambe na haya ya upendo. Umenielewa vizuri hapo? Umeelewa fasiri yake sasa?
Wewe ni mtu ambaye una utimu, kwa sababu jana alionekana baadhi ya wasanii, kuna baadhi ya upande wa wasanii hawakuonekana, mfano WCB kwa kina Harmonize kule hawakuonekana, labda watu wanaweza kuhisi kuna shida au sio watu wako.
Mi watu wote nilialika, wote nilialika. Mi wote naalika. Mi sina nani wala mi na pande mbili kama baba na mama. Nikikuona na kualika na kualika, hutaki basi inatosha, kwa sababu sauti ya kuridhika ya kuzungumza ni kama maneno, maneno na kauli mbili, kusema na kimya. Ukikaa kimya umesema pia.
Ukikaa kimya umesema pia. Ni busara za Gabo. Mwigizaji huyu ametualika leo kwake kutuonyesha namna ambavyo amesherehekea pamoja wameshiriki kula futari ya pamoja na watoto yatima, lakini pia pamoja na jamaa na rafiki wa karibu. Ni siku moja baada ya 40 ya mtoto wake Bill. Asante sana kwa time yako. Mimi naitwa Vido. Shughuli ya leo hapa kwa Gabo kwenye upande wa misosi tunamshuhudia Isha Mashauzi. Siku hizi anapika futari, amepataje mwaliko? Tuko naye. Isha, asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Asante, nashukuru.
Mwingine atajiuliza leo tumemwona Isha kwa Gabo kwenye futari vipi?
Mani, mi Gabo ndugu yangu. Yes, ni ndugu yangu tena miaka mingi tu. Hivyo.
Ukaamua kwenye upande wa futari wewe.
Yaani mimi nimekuja kusimamia. Yes, kusaidia kwa sababu huwezi kufika sehemu kwa ndugu yako afu ukakaa, yani una chat afu unasubiria kwamba hivyo, yani mimi siko hivyo. Watu wangu wote wananijua ninapofika, yani mimi nataka mambo yaende. Yes, kwa sababu jikoni mimi napenda kukaa jikoni na professional yangu mimi bali ya kuimba ni mpishi mzuri. Kwa hiyo yani sehemu hii ukiniweka mimi hata mpaka asubuhi.
Sawa, neno moja la kumalizia ikiwa ni siku ya leo amefanya dua na kufuturisha. Jana ilikuwa ni 40 ya mtoto wake Gabo, unamwambia nini?
Kwanza namtakia kila laheri na namwombea mtoto wake, ni mtoto wetu na watoto wetu wote. Mwenyezi Mungu awakuze kwenye maadili mema, waijue dini. Wakijua dini kuna vitu vingi sana watakuwa wavifanyi: ubakaji, wizi, ukabaji, usaliti. Yani kuna vitu vingi mtu kisha kuishika dini, yani huwezi kufanya. Huwezi kushika dini ukatoka msikitini ukaswali au kanisani alafu ukaenda ukabaka, ukaenda ukakaba, ukaongea uongo. Kwa kuna vitu vingi natakiwa tuvifanye tukiwa kama wazazi, tuendelee kuwapa support ya elimu ya dunia na akhera ili wajue. Kwa sisi Waislamu Waende misikitini, Wakristo waende makanisani ili wamjue Mungu, wawe na hofu ya Mungu. Lakini pia namtakia kila la heri yeye pamoja na mkewe, waendelee kupendana.
Inshallah.
Vipingamizi vipo, changamoto zipo kwenye maisha, ameshakuwa mkubwa, kwa hiyo mimi naamini mke wake anampenda na Bi Tifa pia anampenda Gabo.
Inshallah. Mambo mazuri namna hiyo. Tunaendelea kutabaruku iftari hii tamu nzuri,
So Mwenyezi Mungu ajalie kila la heri, wafike washike mkongojo wakiwa pamoja.
au sio? Wakati huu pia tunaendelea kufuturu. Nilisema mwanzo kama
Sasa kwa nini hatukuoni nao ukifungua kama hivi biashara hii hata kwa kupiga kwenye mashughuli?
Mimi kwenye mashughuli nafanya na yeye napika, lakini ubaya wangu kwamba kazi tu zinakuwa zinanizidia, labda nasafiri, lakini mara nyingi nachukua oda. Hata hii Ramadhani pia napika iftari, watu wanakuja nyumbani, wanakuja safari, wanaenda nazo. Kama leo nimeacha wateja huko, watu wengine wanashughulikia, mimi nimekuja kwa Gabo. Kwa hiyo kufungua ndo sijafungua, lakini nyumbani kwangu napika na ni mpishi mzuri. Kila chakula changu vido. Utanitafutia kaka yako aje anioe.
Na kwa nyumbani wanafikaje sasa wanataka kula futari yako?
Nyumbani kwangu mimi ni Kinondoni Mkwajuni. Ukifika ukinipigia simu 0627 292 ndo nambari yangu ya simu. Hata ukiingia kwenye Instagram unaipata, unatoa oda. Yaani mimi napika kwa oda. Ukiniambia unataka chakula, mwisho wangu wa kupokea oda ni saa 6 mpaka saa 7. Baada ya hapo sasa ukipiga simu na maana itokee bahati kwamba bado chakula kipo ndo utapata. Lakini mara nyingi napika kwa oda. Mtu ananiambia nataka chakula fulani fulani, bites bites, kila kitu. Yaani hatari. Kama unavyoniona kwenye kuimba, basi kwenye kupika ndo balaa.
Na mtu akitaka baada ya Ramadhani sasa uendelee tena kuwapikia vipi?
Napika. Mara nyingi nina Tamtam Catering inaitwa.
Hiyo kwa oda na nyumbani.
Yes, Mashauzi Tamtam Catering. Ipo na inafanya kazi. Basi ndio ijue kuanzia leo, na nitakupa ofa siku yako ya kuoa, unipe shughuli nisimamie mimi, alafu balaa lake utaliona.
mmoja kati yetu
Inshallah.
Na pia Mwenyezi Mungu na mimi anijalie nipate mume.
ambaye hajatokea kurudhika kwa tumbo, basi
Yule ulimtambulisha kwenye birthday yako vipi?
unaruhusiwa kurudia kwa mara ya pili.
Si anioe sasa.
Ikitokea tumbo lako
Ila bado sijaolewa.
Kuoa.
halijaridhika kwa kutokula, basi
Ila uko naye.
Yule hivi nikwambia siri unaweza ukashangaa.
unaruhusiwa kurudia zaidi ya mara moja.
Yule mimi ni shemeji yangu.
Yaani kama unavyojua kwamba Mwenyezi Mungu
Ilikuwaje sasa siku ile akatambulishwa?
Mua tu.
anatuambia kwenye Qur'ani kwamba falyatanafasi almutanafisun, na mashindano ni kushindana, lakini kwenye vitu vizuri kama kula na
Sababu watu wanapenda sana kumjua mtu wangu afu sina nifanyeje? Hiyo nakupa wewe ishikilie. Ukiiachia ikipotea shauri yako.
Teknolojia isha inahifadhi na ile inayo kumbukumbu.
mambo mema. Kwa hiyo hata tukishindana kwenye kula pia falyatanafasi almutanafisun.
No, yule ni shemeji yangu, ni mume wa mdogo wangu kabisa, na ndio maana sikuwa na hofu kumtambulisha. Ni mume kabisa wa mdogo wangu ambaye naimba naye, ndo mdogo wake, ndo mume wake.
Inshallah. Au Sheikh Faki anasemaje?
Isha Mashauzi yuko single.
Alikuwepo pale.
Mahala pake. Inshallah.
So yupo.
Sheikh Faki pale ananiambia mahala
Alikuwepo pale. Hapa
Sasa hivi hayupo.
pake.
yupo hapa. Hii Ramadhani babangu.
Nitakuja na matangazo matatu muda mchache ujao.
Ila uko na mtu uko single.
Vile unataka kupigwa?
Wakati tunaendelea kula,
Tunajua unafunga, uko na mtu uko single.
wakati Gabo anajaribu kuzungumza na Davina kubadilishana maneno
Niko single.
Asante.
kidogo,